Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo mkate unatupa maisha, lakini neno linatupa maisha zaidi. Mstari wa 5 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Hapa Roho alimpandisha nyikani ili akajaribiwe. Sasa wakati huu Ibilisi anamchukua anampandisha juu ya kinara. Angalia, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akampandisha juu ya kinara cha hekalu. Alimpeleka mji mtakatifu. Obvious this is Jerusalem. Wasome Biblia wenzangu mtasaidia hapo chini kucomment kwamba huu ni mji gani, lakini hii ni Jerusalem, mji mtakatifu. Akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara cha hekalu. Kwa hiyo akamweka juu ya kinara cha hekalu, na alikuwa anamchukua katika roho na katika mwili. Na Yesu hizi trip za kujichukua mwenyewe amejichukua mara nyingi sana. Hii ni mara ya kwanza inaonyesha shetani alimchukua, na mara ya kwanza imeonyesha roho alimpandisha nyikani. Lakini nikwambie tu, kadri tutakavyoendelea kujifunza, kwa sababu lazima tujifunze Mathayo mtakatifu yote. Kadri tunavyoendelea kujifunza utaona kuna wakati Yesu alikuwa akijichukua yeye, akiwachukua na baadhi ya wanafunzi kwenda nao faragani. Namaanisha kwamba Yesu alikuwa anayeyuka, ndio, au wachawi wanajisifia kuyeyuka. Yesu alifanya mara nyingi sana hii. So naye kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu akamweka juu ya kinara. Sasa yuko juu ya kinara pale cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Unaona, anaambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini. Hii ni mara ya pili mjaribu anamjaribu Yesu akitaka kujua kwamba ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, kwa sababu imeandikwa atakuagizia malaika zake watakuchukua, nawe hutajikwaa hata ni jiwe, utajikwaa hata usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe, yani hautojikwaa in short. Shetani angalia, anatoka kwenye kesi ya mwili pale, ameshindwa, amepigwa kwa neno, anakuja hapa anasema.